Asante sana waziri wetu Aden Duale, mawaziri wetu wa kawi na wa barabara, gavana wetu wa Garissa, mheshimiwa seneta, waheshimiwa wabunge, waheshimiwa MCAs, viongozi wetu wa Red Cross, Regional Commissioner na Regional Security Team, County Commissioner na timu yako na watu wa hapa Garissa, salamu alaikum. Hamjambo? Hamjambo tena. Asante sana. Mimi nimefika hapa nikiandamana na timu kubwa sana kutoka serikali kuu. Nimetumwa hapa na kiongozi wa nchi yetu Rais William Samoei Ruto kuja kulete pole zake na za serikali kufuatia mkasa uliotokea hapa Garissa na watu wakakufa na wengine wakaumia, na rais amenituma kusema pole. Mumepokea? Pia nalete pole zangu na familia yangu na pia pole ya serikali yetu tukufu. Juu ya hayo, tumekuja na mawaziri wetu, waziri wa barabara, ndio tukuwe na mikakati ya vile hii barabara itafunguliwa kwenda jijini Nairobi na kwingineko, na vile waziri ameeleza mambo ya hii bridge, tunataka tusiongee mambo yake mwaka mwingine. Tunataka leo ikuwe ndio mara ya mwisho kuongea juu yake. Pia tumekuja na vyakula vya kutosha, tumekuja na maharagwe, tumekuja na mchele, tumekuja na uji mix, tumekuja na kila kitu kusaidia wale ambaye waliathirika kwa hili janga, na mtaweza kupewa hizo chakula ndio ziweze kumsaidia. Juu ya hayo, tumekubaliana na viongozi wenu wakiongozwa na gavana na senator na MPs. Wiki ijayo tutakuwa na mkutano Nairobi, mkutano wa faragha kujadiliana kikamilifu vile tutatatua hizi shida zinakuja kila mwaka wakati wa mvua. Na kwa hivyo viongozi wakija, tutaketi chini, nitaita mawaziri wote, nitaita makatibu wetu, na pamoja na viongozi wenu tutajadiliana na tutapata suluhisho la kudumu, ndio tukue hatufiki hapa kila mwaka kwa mambo ya kupeana chakula na mambo ya watu kutafutiwa pahali ya kulala. Mimi mwenyewe nimekuja sasa hapa mara ya tatu, na nimekuja wakati wa shida, na mimi naomba Mwenyezi Mungu atusaidie, nikija hapa Garissa tena nikuje mambo ya harusi. Mnafanyanga harusi hapa Garissa? Mngetaka nikuje kwa harusi? Nataka nikuje harusi, nataka nikuje tuchangie kina mama, tuchangie vijana, tujenge madrasa, tufanye maendeleo. Isikuwe kila mwaka tunafika hapa wakati wa huzuni, wakati wa majonzi. Kwa hivyo mimi nimhakikishia kwamba rais anapenda nyinyi watu ya Garissa na ametuagiza tutafute suluhu la kudumu ndio watu wa Garissa waweze kusaidika. Juu ya hayo, nataka nipongeze viongozi wenu wakiongozwa na gavana na senator na waheshimiwa wenu. Wamekuwa hawapatii rais na mimi amani, wakifika maofisini kwetu wakitaka tujadiliane vile tutatafuta suluhisho ya yale mashida ambayo iko katika kaunti hii ya Garissa. Na kwa hivyo nitoe hakikisho ya kwamba tutajadiliana na tutakubaliana na tutatekeleza ambaye inatakikana. Pia nataka nichukue nafasi hii kusema asanti kwa kamati yetu ya usalama ya region ikiongozwa na regional commissioner na wale police commanders kwa vile wamedumisha usalama katika region hii ya North Eastern Kenya. Pia nataka niseme asanti kwa timu ya county commissioner na wale maofficers wake and officers of our security agencies ambaye wanafanya kazi hapa Garissa na region ya kaskazini mashariki kwa kazi nzuri ambayo wanafanya, na tunawaomba waendelee na hiyo kazi nzuri. Pia nikiwa hapa Garissa Nitoe shukurani kwenu kwa huyu mtoto wenu Mheshimiwa Aden Duale ambaye mlitupatia atusaidie katika serikali kuu kama waziri wetu wa ulinzi. Ningetaka niambie watu ya Garissa ya kwamba huyu waziri katika wale mawaziri tuko nawa anafanya kazi nzuri sana ya kumsaidia rais kulinda Kenya, kulinda mipaka na pia kuweka usalama hapa nchini, wakishirikiana na mwenzake Profesa Kithure Kindiki, waziri wa usalama wa ndani, kwa kuweka usalama wa watu wa Kenya. Kwa hivyo, kwa niaba ya rais nataka niambie watu ya Garissa, asanteni kwa huyu mtoto wenu kwa kumzaa, kumlea, kumchagua kama kiongozi, na sisi anatusaidia na tunataka tuseme asante. Kwa hivyo watu ya Garissa, mimi sitaki kuzidisha kutoka hapo. Natakia nyinyi mema, natakia nyinyi baraka ya Mwenyezi Mungu, na tutaendelea kuwatembelea, tutaendelea kushughulikia maslahi yenu, na kwa ile mkutano tutakuwa nayo, wale ambaye wakulima wamepata hasara, mimea yao imeharibika, chakula yao imeharibika, wale ambaye biashara zake zimeharibika kwa maji. Kwa hiyo kikao tutakuwa nayo na watu ya KenGen na waziri wa kawi, tutatafuta jinsi, namna ya kutafutia nyinyi kitu kidogo, ndio tuweze kumsaidia kurudisha kazi zenu na ukulima wenu. Kwa hayo na mengi, asanteni sana. Mungu awabariki. Thank you very much. Asanteni.